Bwana, hili ndo tukio la kuweka bezi. Hili ni tukio muhimu sana kwenye ujenzi wa ghorofa. Ni tukio ambalo kama ukiwa na fundi ambaye kwa magumashi, basi tarajia lolote kuhusiana na ghorofa yako. Lakini ukiwa na fundi sahihi, fundi makini kama Mr. House Decoration, basi jua kabisa. Na huwa tunaanza kuweka kokoto kama hivi ambalo ni zege, alafu tunakuja kuotesha kitu kama hiki. Alafu nguzo sasa ndio inafuata juu yake kama ambavyo unavyoona. Lengo na dhumuni na target ni kwamba hii nguzo inabeba mzigo. Kwa hiyo kile kitako cha nguzo ile ndo base, kile kitako kinaenda kukaa kwenye base. Kwa hiyo hapo nguzo haiwezi kutitia. Ni elimu fulani hivi ambayo unatakiwa uijue, ni elimu fulani ambayo unatakiwa uwe nayo wewe mdau wangu wa kila siku ambaye unafuatilia chaneli yangu ya Sanuka Media. Sababu lengo letu sisi ni kuwasanua kama ambavyo tunavyosema. Hii ndio mifumo ya ghorofa inavyojengwa. Sasa kuhusiana na swala la nondo milimita ngapi inategemeana na uwezo wako. Sisi kwa sababu hii ni small ghorofa, ni ghorofa fulani ndogo, tumeotesha ghorofa ya nguzo tumetumia milimita 12. Lakini ukitumia milimita 12 sharti usuke nondo 6 kwa maana ya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lakini ukitumia milimita 16 unasuka tu nondo zako 4 kama kawaida. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Namba zetu za simu ni 0659877756. Subscribe kama hauja subscribe.